Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Simba Sports Club kwa siku ya leo rasmi wameweka wazi juu ya jezi zao ambazo wataenda kuzitumia katika msimu mpya wa 2021 2022, lakini pia wakaizungumzia na Simba Day ambayo itafanyika tarehe 19 ya mwezi huu wa 9 2021. Habari kamili kutoka kwa kaimu afisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga iko hivi: Klabu ya Simba Sports Club Ezekiel Kamwaga leo Septemba 3, 2021 inaongea na waandishi wa habari katika mkutano unaofanyika katika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Kimwaga ametangaza bei za viingilio kwenye Simba Day itakayofanyika mwezi huu Septemba tarehe 19 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Platinums itakuwa ni shilingi 200,000, VIP A itakuwa ni shilingi 30,000 na VIP B na C itakuwa ni shilingi 20,000 na mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000 pekee. Na slogan ambao wataitumia katika Simba Day itakuwa ni inaitwa slogan ya Simba Day 2021, nasema hivi ni one team one dream, one team one dream. Tukimaliza na asubuhi tu, twendeni wenye nchi. Hayo ni maneno ya Ezekiel Kamwaga, lakini pia akamalizia tena kwa kusema hivi, maombi ya jezi kutoka kwa mashabiki wa Simba yamekuwa makubwa sana na uongozi umeona ni vyema kuwasikiliza. Natangaza rasmi kwanza kwamba kuanzia sasa jezi mpya za Simba zinapatikana sasa katika maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima. Simba wamezindua jezi, nadhani picha zinaonekana, jezi ni nzuri. Kwa mimi nasema jezi ni nzuri kama ambavyo unaziona, zinapendeza, zinavutia, lakini kama kawaida lazima watokee watu wa kuweza kuzibeza. Kuna jezi ambazo zina mistari ambayo unapita begani, zina rangi fulani hivi ni kama blue ambayo inataka kuchanganyikana na rangi fulani hivi, kama rangi ya udongo, ni blue kama na udongo, kwa hiyo inakuwa ni blue ambayo inapotea potea hivi, na kuna mstari ambao unapita begani, mstari mwekundu, lakini pia kuna jezi nyingine nayo ni kama blue hivi, kama ambavyo inaonekana blue ambayo inaelekea kama zambarau, lakini pia kuna nyingine ni nyeupe yenye michirizi ya aina fulani, lakini pia kuna nyingine ni jezi nyekundu kama ambavyo zinaonekana hapo. Huenda kwenye kuzitaja rangi zake naweza nikawa sijazielezea vizuri, lakini jezi mpya ndo hizo za Simba Sports Club ambazo unaenda kuzitumia katika msimu 2021 2022. Huyu anaitwa Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka Clouds Media, ameziposti jezi hizo za Simba Sports Club ambazo ni rasmi kuanzia leo zimewekwa wazi na zitaanza kuuzwa katika maduka yote ya Vunja Bei yanayopatikana Tanzania nzima. Ameposti jezi hizo na chini kaweka ujumbe, anasema hivi: kwa maoni yangu, kwa misimu minne iliyopita, hii ndiyo jezi ninayoona ni nzuri na inayovutia sana kwa upande wa Simba. Jezi hii imeandaliwa. Yeah, lakini mara baada ya hapo niseme comment nyingi sana. Huyu nitoma nipitie baadhi ya comment tujue, je, watu wamezikubali au wamezikataa jezi hizo. Huyu anaitwa Dalali wa Kichaga Kigamboni, anasema hivi, jezi mbaya Makolo FC, anaweka emoji za kucheka. Huyu anamuita Darius Mirs, anasema hivi, na obvious sikutegemea wala sikutegemea kuna mtangazaji au mwanahabari atakosoa au atasema tumepigwa, ila ukweli ni kwamba tumepigwa. Anaweka emoji za kulia kwamba hii jezi ni mbaya. Vumbi la Kongo Mbeya anasema hii jezi kali sana, tatizo mabango yamezidi. Dax Alpha anasema hivi, yani jezi hii ni ya kununua zote mbili, home and away. Official Daniel Masalu anasema hivi, tumepigwa. Lorenzo Tibula anasema hivi, uzi ni wa moto. Lakini pia huyu anamuita Official Tenga Boys TZ anasema hivi, kola na mikono wamekopi kwa Yanga, kwamba wamekopi na kupesti kutoka kwa jezi za Young African. Levina Mluma anasema hivi, quality haswa, anaweka emoji za kupongeza. Abichams Gallery anasema hivi, jezi kaziona hadi Mwijaku alafu mnalalamika zimevuja, nyie wazima kweli? Kwamba jezi kaziona hadi Mwijaku alafu mnalalamika zimevuja, nyie wazima kweli? Anaweka emoji za kucheka. Lakini pia huyu anamuita Official Victor 92 anasema hivi, hadi wewe umesema nani apinge sasa, hadi wewe umesema nani akupinge. Mr Tailo anasema hivi, uzi wa kibingwa mno. Hizo ni comment ambazo nimepita nazo, nitaomba nimalizie comment za mwisho. Huyu anamuita Weteka Ponela anasema hivi, haujawahi kuambia ukweli wanapokosea, na hiyo ndo kawaida ya mahaba.
Hata mpenzi wako akijamba wakati mnakula unampongeza kwa kazi nzuri. Lakini pia comment niseme ni nyingi, bado namalizia na comment ya mwisho. Huyu anamuita Mago 7924 anasema hivi, nguo za Kimasai. Kuna baadhi ya watu wamezipokea kwa bashasha na kufurahi na kusema ni nzuri, lakini kuna wengine wanasema jezi ni mbaya. Wengine wanasema wamekopi na kupesti katika jezi za Young African. Je, kupitia komenti hizo wewe utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, mimi comment section. See you next. Bye bye.